Taarifa, serikali yetu ilitoa hapa fedha shilingi bilioni 2 milioni 187 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, ambao mradi huu una takribani majengo 15 ambayo yanafanya shughuli tofauti. Hivyo basi, katika ukaguzi wa nyaraka kutafuta gharama halisi ya fedha iliyotumika kwa kila jengo kulinganisha na uhalisia, Mwenge wa Uhuru umekutana na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, hakuna matumizi halisi ya majengo katika kila jengo, kwa maana kwamba kila jengo kwa hatua iliyofikiwa hakuna gharama halisi. Lakini kwa gharama pia ambazo tumetajiwa kwa baadhi ya majengo zinatia mashaka kwa kuwa gharama hizo ni kubwa kulingana na uhalisia. Kwa mfano, kibanda kile cha mlinzi ambacho kiko mbele yetu hapo mpaka kukamilika kimegharimu milioni 12. Lakini pia kuna dining, sehemu ya kulia chakula, bwalo la kulia chakula, ujenzi wake umegharimu milioni 322. Pia kuna mabweni, bweni la wasichana na bweni la wavulana, ambalo bweni moja limegharimu milioni 222. Hayo ni baadhi tu ya majengo. Kuna choo kimoja kimegharimu milioni 28. Sasa tukirudi katika uhalisia, kwanza kabisa kwenye nyaraka zinazofafanua kwamba hiyo milioni 28 kwa choo ni nini na nini kimetumika, milioni 12 katika kibanda cha mlinzi ni vitu gani vilivyotumika, hatujapata huo mchanganuo. Lakini pia hata tukiangalia kwa macho kwa uhalisia, gharama iliyotumika ni kubwa ukilinganisha na uhalisia wa majengo tunayoyaona. Hilo ndio kubwa ambalo Mwenge wa Uhuru umekutana nalo katika mradi huu wa chuo cha ufundi VETA. Hivyo basi, ndugu zangu, tunaendelea kusisitiza kwamba serikali yetu inajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata huduma muhimu, na tukiangalia kwamba wilaya hii bado ni mpya, wilaya bado ni changa. Kwa hiyo ni matumaini kwamba ambao tunapewa dhamana ya kusimamia miradi hii ni lazima tujitoe muhanga, ni lazima tuwe wazalendo kusimamia miradi ya kuleta maendeleo ili iwe na tija na kuleta maendeleo kama ilivyokusudiwa, kwa sababu tukiwa na chekacheka tutaendelea kurudishana nyuma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunajua hauna muda mrefu hapa, huenda ulikuja majengo yalikuwa tayari yamekwisha kamilika, lakini kwa viongozi wale wachache ukiwepo na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambao tulikuwa ndani, tumeona mapungufu katika utekelezaji wa mradi huu. Watu hawawezi kufanya justification, hawawezi kufafanua kile ambacho walikusomea kwenye taarifa na kile ambacho tunakiona kwenye mafaili. Kwanza mafaili yenyewe hayajapangwa ili kuyaelezea kama tulivyosema asubuhi kwamba wahusika wa miradi wawepo kwenye miradi na wawe na uwezo wa kuelezea mradi vizuri, wawe wamepanga nyaraka zao vizuri, ili tunayoiulizia basi tuipate kwa wakati na kuokoa muda. Na hilo pia limetufanya tukae muda mrefu hapa, kwa sababu unaulizia nyaraka, mtu anachukua faili hili, anachambua hili, anachambua hili, na maana hata kujiandaa katika nyaraka pia walikuwa hawajajiandaa. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na changamoto ambazo Mwenge wa Uhuru umekutana nao katika utekelezaji wa mradi huu, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika chuo hiki cha VETA, na kama maelekezo hayo yatakayotolewa na Mwenge wa Uhuru yatakamilika kwa wakati na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utajiridhisha na utekelezaji wa mradi huu, basi utaratibu mwingine utafanyika kuweka jiwe la msingi, lakini Mwenge wa Uhuru haujaridhika na utekelezaji wa mradi huu. Hivyo basi, nimwombe mhusika wa TAKUKURU asogee ili aanze kufanya kazi ya kuchunguza gharama halisi iliyotumika kwa kila jengo katika ujenzi wa chuo hiki cha VETA.